Wabunge na wananchi kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Tuna muda mfupi sana kuwa hapa.
Haya, huyo wa
Hata ndo nashangaa.
Huyu Ikolomani huyu.
kwanza huyo ni
Eh, ni
Huyo famous.
mtoto wangu wa kwanza,
cousin ama?
Oh, ameoa mtoto wake.
anaitwa Mary Ambetsa,
Ameoa mtoto wake.
Na akiwa mtoto anakuja kufanya
Nani hiyo?
ndio huyo.
huyu wa Tayare ameoa msichana wake.
Ameoa msichana Oparanya.
Ah.
Na anakuja sasa kufanya.
Ah, si lazima. Oh.
Haya, wa pili ni Ruben
Huyu kijana ameoa msichana wake.
Eh.
Ambetsa, ndio huyo, na huyo ndio bibi yake, huyo anamfuata huyo,
Huyu kijana anafanyanga nini?
Ni MC Kakamega hapo.
sawa. Msichana kutoka Ukambani kule, na huyo anafuata ni Doreen Ambetsa, huyo ndio bwana yake.
Huyu amepata na msichana. Hapana. Iko wapi bwana yake?
Huyo wa red wanaenda wawili hivyo.
Huyo ni Ian Oparanya,
Wanashuka wawili hivyo.
Huyu ni bibi yake.
Eh.
Eh, mtoto wa Oparanya huyo msichana.
sawa.
Eh, amepata time ya kusalimia
Huyu mnono.
Na huyu ni Brandon Oparanya, na huyu si wa mwisho.
president.
Nimesema wale wamekuja hapa. Huyu ni Joy Ambetsa, anafanya huko udaktari katika Kisii University.
Tajui jina.
Haya, wamama wale wamekuja, yule mzee anakaa, anaitwa Sharon Oparanya. Huyu ni mwalimu anaitwa Tabitha Ambetsa. Na huyu naye mama mkubwa ndiye ataongea.
Ameambia tokeni mwetu.
Ah? Ilisikika? Huyu mwenye hapa ana mtoto.
Na naenda aje mketi chini bwana.
Mheshimiwa Rais,
Mbona mko chini?
in the interest of time, allow me to stand on the protocol that is established. Mimi kwa majina ni Priscilla Oparanya. Leo niko na maneno mbili tatu.
Ah, pisha.
Nilikuwa hapa wakati mwingine nikasema kakitu kakatrend na Mungu amejibu. Mimi ni kushukuru Mungu. Nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua mzee wangu kumpatia bendera afanye kazi na wewe.
Pentera.
Wewe ni mchapakazi, yeye pia ni mchapakazi. Nataka kuambia mzee wangu, hiyo ministry yenye umepewa imebeba wale watu wa chini sana, wale watu wa 500, 200, 1,000, 10 hivyo. You have never let us down as a family. Popote umefanya, you have left a mark. I'm expecting you to leave a big mark kwa hii ministry. Mheshimiwa Rais, ninachukua kwa niaba ya familia yangu, vile umeona ni kubwa. Asante. Na ninachukua mke wako na mikono mbili, ninakupatia ufanye naye kazi, na vile wewe ni mchapakazi, I'm sure Kenya yetu ita move forward.
Obololo mwana. Kwani uko hapa? Kuna kitu. Okay.
Nasema hata asante kwa baba in absentia.
So far hakuna kitu. Acha tuone tukimaliza.
I'm sure hata yeye aliweka mkono wake kwa mzee wangu kukujoin.
Sawa.
Na nikikumbuka tumekuwa na mama Rachel mara kadhaa, yeye alisoma Butere Girls. Kwa hivyo you are our son in law. Kama kuna kadawa likalibaki, wewe sasa utaleta tu within the Kakamega County, Butere constituency, ndipo mama alisoma. A small man on the ground, hajui UDA, hajui ODM, hajui, sometimes wakiimba anasikia tu, but kila anataka kuona ni maendeleo. Na ukigusa a very small woman in the village, umegusa Kenya yote. Leo si siku yangu ya kuongea, I just want to recognize my people from Busia. Huko ndio nilizaliwa, and it seems huyu governor, huyu CS.
Nataka nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana wewe kuchukua nafasi yako kuja hapa kuungana na sisi kwa hii maombi ya siku ya leo. Vile unajua tumekuwa marafiki wa miaka mingi, lakini network ndio ilikuwa ishikani. Unakumbuka wakati nilipoteza baba yangu mwaka wa 2010, wewe ulikuja hapa matanga, lakini siku hiyo sijui ilikuwa nini, kwa sababu matanga ilikuwa yangu, wale wakakuhepa hawakutaka uongee hapa siku hiyo, kama unakumbuka, lakini ulikuwa na sisi hapa. Kwa hiyo maombi, kwa hiyo mazishi, ni ukaenda, na tumekuwa tunaongea na sasa network imeshikana. Hiyo ni kurudishia Mwenyezi Mungu asante kabisa, wewe kunikumbuka na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mmojawapo kwa baraza la mawaziri. Na wewe vile unajua mimi kazi nitafanya, na pia unipe nafasi ya kufanya kazi. Unajua kama unanishika mkono hivi, pengine tena sitafanya kazi, lakini ukinipa nafasi, nikiona ile inaenda kombo, nakuja kwako kushauri. Nikiona ile inaenda sawasawa, tunaendelea mbele. Na hii wizara ambayo umenipa hapa Western, watu wengi hawajui mambo ya cooperatives, na ile cooperatives chache ambazo zilikuwa hapa zilianguka. Itakuwa jukumu langu kuona ya kwamba we revive those cooperatives kusaidia watu wetu, kwa sababu mambo ya cooperatives ni kitu ya muhimu. Wananchi wanasanya pesa ya kusaidia mambo yao ya kimaendeleo, na ile wafanyabiashara wale wanafanya biashara mambo ya biashara ndogo ndogo, hiyo iko katika wizara yangu. Tutakuja hapa tushirikiane, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ambayo inawezesha watu wetu kupata kazi, kwa sababu kazi haiko kwa serikali. Serikali imeandika watu karibu milioni 1 huko nje, wale watu wameandikwa na makampuni ndogo ndogo ni karibu milioni 15. Kwa hiyo tuna nafasi katika private sector ambayo tunaweza kuzalisha kazi kwa watu wetu kabisa, lakini hatuwezi kuzalisha kama sisi wenyewe hatufanye hiyo biashara. Na hiyo pesa ya kufanya biashara iko katika wizara yangu. Tutakuwa tunaongea na nyinyi muone vile mnaweza kufikia hiyo pesa, mfanye mambo yenu. Kulele na ingine Hustler Fund, the chief mwenyewe hapa, hiyo nitamwachia mwenyewe aongee hiyo, lakini mimi nimejua mahali nitaingilia. Kama yeye amesema basi. Nataka nikuhakikishie Rais William Ruto, nitafanya kazi kwa wewe very faithful. Hiyo ndio kazi yangu, ndio kazi yangu nitafanya na wewe, na wale ambao wanataka nifanye na William Ruto nione